Nadai talaka naolewa na mwanaume mwingine. Yaani mimi ndoa sio shida zangu kabisa.
Haya, unaolewa na mwanaume gani?
Nitaolewa na nani na huyu Kai na bwana mwingine mimi tofauti na Kai?
Kupatwa kwa shemeji jamani. Yaani bora hapo ndio umefanya kitu cha maana. Sio yule mwanaume kwanza mlikuwa hata muendani. Mlikuwa muendani, ulikuwa unaonekana mwanamke wa ajabu ajabu ajabu. Bora shuga. Ulewa na Kai.
Jamani jamani, mwanaume jamani hana kazi, hana hela, kula ya shida mule tunatazamana kama makuku muda wote. Shida ni nini lakini? Mimi simtaki kusema.
Haya, shoga yangu, ndo hayo nilikuwa nataka kukwambia. Usingekanyaga, usingetia mguu wako hapa, nisingekwambia baadaye.
Yaani huwezi kuamini, nimemwona Kendi kwa macho yangu mawili akiwa na mwanaume wanakumbatiana barabarani. Wala haoni hata aibu wala ashtuki. Tena sio mume wake.
Una uhakika hichi unachokisema mke wangu? Isije kama umemfananisha. Na uhakika ni Kendi mwenyewe.
Mimi nimfananishe Kendi? Hapana. Yaani Kendi namjua vizuri, nikimwona hivi najua kabisa huyu ni Kendi jamani, macho yangu yana matatizo gani? Hata kusema baba mimi mke wa mtu, niwe hata na stara hata niogope. Haoni aibu, haogopi kabisa, wanakumbatiana mabusu hadharani. Kendi huyu huyu namjua mimi.
Hiyo sasa ni shida zaidi. Yaani hata kama ana utofauti na mumewe, maugomvi yao, lakini haijafikia hatua hiyo ya kudhalilishana hadharani.
Leo nafurahi sana. Na furaha yangu inatokana kwa sababu umenielewa. Umeweza kukubali ombi langu. Mi napenda tu nikushukuru kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yangu.
Usijali Zuu. Unajua ni mwanamke mzuri sana ambaye una muonekano mzuri, lakini hata tabia zako pia una tabia nzuri sana. Hakuna asiyefahamu hapa mtaani tabia zako. Hakika kila mwanaume utamani kuwa na mwanamke bora kama wewe. Kwa hata na mimi pia niseme asante na nakupenda sana. Kikubwa zaidi Zuu, unajua mimi katika ndoa yangu napitia changamoto kubwa sana. Yaani tokea nimesimamishwa kazi, mke wangu amekuwa ni mtu wa kunidharau, haniheshimu, amekuwa ni mtu wa kunidhalilisha kwa watu. Yaani nashindwa kabisa, yani napitia wakati mgumu sana katika ndoa yangu Zuu.
Unajua ni kwa sababu gani Tasha? Mimi naamini mkeo alikupendea pesa. Hakumpenda Tasha, ila alipenda mali za Tasha. Ndio maana baada ya wewe kufukuzwa kazi au kuachishwa kazi, yeye akafika hatua ya kukudharau kwa sababu zile pesa alizozipenda hazipo tena. Na kikubwa ni imani tu. Naamini utapata tena kazi, maisha yako yatarudi kama mwanzo. Punguza stress, kuwa mwenye furaha, kuwa mwenye amani, ukiamini jambo zuri linakuja.
Da, hakika Zuu ana maneno mazuri na ya kupendeza kumpita hata mke wangu Kendi. Hakika hapa nimefanya maamuzi sahihi. Asante Mungu.
Mr. Tasha.
Yaani hiyo hatua iliyofikia ni hatua ambayo mtu yoyote yule anayemjua Tasha atakuwa anamuhifadhi kwenye kinywa chake. Maana yake ukisikia kuishi kwenye midomo ya watu ndio hapo. Yaani kila utakapopita vidole kwako.
Alafu cha kushangaza, namwambia Kendi, mbona unafanya hivi? Yeye na mwanaume wake wananijibu shit. Yaani ananijibu kwa dharau. Na wewe mwanaume haogopi kabisa, yaani haogopi. Yaani ananijibu kana kwamba anajiamini 100%.
Sasa unaweza ukanitajia huyo mwanaume ni nani?
Yaani sio mwenyeji sana, namuonaga onaga. Anaitwa Kai. Ana ndevu ndevu hivi.
Basi sawa mkangu, mimi nimekuelewa, lakini pia nimejua wapi pa kuanzia. Niachie mimi hilo na kuhakikishia nitalifanyia kazi 100% kabisa. Yani katika hili siruhusu kabisa Tasha adhalilike.
Unawaza nini?
Amna, mimi nipo sawa tu. Ni vile maneno yako mazuri na matamu ambayo yamekonga sana moyo wangu. Ndio maana kidogo nimeingia kwenye dimbwi la mawazo. Naomba nisamehe sana.
Sipendi kuona mwenye mawazo bana. Lakini Tasha, mimi nina jambo moja tu nataka kukuomba.
Yaani Zuu, sio tu kitu kimoja mpenzi wangu. Hata ukihitaji vitu 100 unaweza tu kuniomba.
Sawa. Mimi nimekubali kuwa mchepuko wako. Lakini mimi mazingira niliyolelewa ni ya maadili sana. Na sitaki kuivunja heshima hiyo. Nakupenda sana, lakini naomba tusifanye kitu chochote mpaka pale tutakapooana. Ila nyumbani njoo. Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakuwa chanzo cha furaha yako. Ni tendo tu ndo naomba tusifanye.
Zuu, hakika una maneno mazuri na matamu sana, ambao kwa muda huu mfupi ambao nimekaa na wewe, nahisi moyo wangu umekuwa na amani sana. Kwa hiyo hilo ombi lako mimi siwezi kulikataa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikisema hapana. Usijali, ombi lako limefanikiwa, limeeleweka yani.
Asante.
Asante pia. Lakini pia nilikuwa na ombi moja na mimi. Unajua mimi mke wangu ni mkorofi sana. Kwa hiyo pindi akija kugundua kwa mimi na wewe tuna mahusiano, anaweza akakuletea vurugu nyingi sana. Kwa hiyo kama hautojali, naomba haya mahusiano yetu yawe ni asiri.
Samani. Samani ndugu yangu. Huenda nikaa niko sahihi au nikawa nimekufananisha, lakini naomba nikuombe radhi. Bila shaka we ni Kai.
Yes, mimi ndo Kai. Vipi? Umenijuaje?
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja Kai. Kiumri we ni kijana mdogo sana. Kwa bahati nzuri sisi vijana tunaoishi eneo hili wote tunatambuana. Lakini nataka nikwambie kitu. Wanasema muungwana akivukwa na nguo huwa asimami wima, anachutama. Alafu heshimu sana heshima ya mtu mwingine kama hajawahi kukuvunjia heshima wewe. Haya mapenzi Kai, haya mapenzi yasikie tu. Kuna watu wapo jela kwa ajili ya haya mapenzi. Kuna watu leo wameuana na kuchomana visu kwa sababu ya haya mapenzi. Kuna watu wanazurura wamekuwa machizi huko, wanaokota makopo majalalani kwa sababu haya mapenzi. Penzi ni neno dogo sana, lakini lina maumivu makubwa kuliko kitu chochote. Kwani haya mapenzi si ndio yalotusaliti sisi akala tunda? Sasa nakuhakikishia Kai, acha kutembea na mke wa mtu. Acha kutembea na mke wa mtu.
Bro, sijakuelewa bado.
Maana umeongea maneno mengi ya kimafumbo mafumbo. Yaani kiufupi umeniacha njia panda. Mke wa mtu? Mke wa nani unametembea naye?
Kai, ninachokizungumza unakielewa, bali unakikwepesha kwepesha tu. Ni hivi, wewe unatembea na mke wa mtu aliyakuwa unajua kabisa mbali ya kuwa mke wa mtu, yule ni mke wa halali kabisa wa ndoa, lakini umejichukulia kama nafasi. Wenyewe vijana mnasema oh, sisi ni handsome boy, tuna uwezo wa kufanya chochote. Hapana, heshimu mke wa mtu, ndoa inauma. We unatembea na Kendi, unatembea na Kendi na unajua Kendi fika ni mke wa mtu. Sasa Kai, nini ambacho unakitaka kutoka kwa mwenye mkewe?
Kendi. Bro, huyo Kendi mbona simjui? Maana ndo kwa mara ya kwanza nasikia jina lake kwenye masikio yangu. Simfahamu Kendi. Kendi ni nani kwani?
Wewe leo Kendi umfahamu, si ndio? Sasa nikwambie kitu Kai, kwenye haya maisha ni bora umuibie mwanaume mwenzio pesa kuliko kumchukulia mwanamke wake. Yuko radhi akafanye chochote kile kuhakikisha analinda maumivu yake. Sasa Kendi ni shemeji yangu, yaani ni mke wa rafiki yangu. Sasa siku ambayo Tasha atagundua kwamba wewe ndio kizuizi na ndio mvurugaji wa ndoa yake, na kuhakikishia Kai, maumivu utakayoyapata, maumivu utakayoyapata haya utakuwa umejisababishia wewe mwenyewe.
Sikiliza bro, hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo sidhani ukiongea maneno utanidhuru, wala huwezi kunidhuru kwa njia yoyote ile. Nishakwambia Kendi simfahamu na sijatembea na mke wa mtu mimi. Sasa usichoelewa nini hapo bro?
Wanasema kila mchuma janga hula na wakwao, lakini nakuhakikishia Kai, mimi na wewe hatujatofautiana kitu, lakini niseme tu mawazo yangu na mawazo yako ni njia mbili tofauti. Sasa endelea kung'ang'ania hivyo hivyo, shika hivyo hivyo ulipotaka kushikilia, lakini kama utashindwa kukaa mbali na Kendi, basi tegemea kitu chochote kutoka kwa mwenye mke. Lakini usije ukajilaumu, usije ukajilaumu. Hii dhambi utakuwa umeichuma mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Wewe si kingunge, wewe si maarufu sana kutembea na wake za watu, wewe si mbishi, wewe sio mwelewa. Hata ukiambiwa bado unang'aka, unaona kama unaonewa. Sasa endelea Kai, lakini nakuhakikishia ardhi.
We bro. Hey.
Jamani, yaani mwanamke mzuri kama huyu jamani, mtoto piskali. Sisi wanaume sisi. Jamani, yaani ningepata mimi bahati kama hii hapa hii. Nisingemwacha, yaani mwendo wa humu tu. Humu tu. Jamani.
Wewe ni nani? Na mbona umekuja kwenye nyumba za watu unaanza kuongea ujinga, vitu ambavyo havieleweki bila salamu? Ni nini hiki?
Ili jambo ni kwa faida yako. Tena mumeo nimemkuta na mwanamke mwingine. Tena ana rangi ya kitambaa chako hiki.
Unasema nini wewe? Hem, niambie vizuri, umemkuta nani na wapi?
Nimemkuta kule pale kati pale. Hapa kabla hujafika magengeni. Nimemkuta kuna mdada hivi anaitwa Azuu. Ndio yupo naye. Usinikabe kabe mimi, una uwezo wa kununua nguo kama hii. Yaani ukishindwa kuniheshimu mimi basi heshimu nguo yangu. Una uwezo wa kununua shati hili. Hili jambo ni kwa faida yako. Yule ameyeya. Mimi nilizania jamani wewe mkaka na mimi nimekupenda kutoka naye kamchukua mwingine. Na wewe nakuchukua. Unafikiri ningekataa mtoto kama mzuri kama yule? Angenichukua angenivuta huu. Njoo, njoo.
Ehe, bora nilivyokuona shemeji. Hivi shemeji, huyu Tasha ana akili katika kichwa chake kweli? Yaani yeye akwenda kuwa na mchepuko ikiwa mimi mke wake nipo. Haya, niambie shemeji, mimi nimekosa nini hapa kwa mfano eh? Yule rafiki yangu mbona anapenda kunizalisha zalisha sana yule, shida ni nini?
Yaani mimi nikwambie tu shemeji yangu, hiyo taarifa ndo kwanza ngeni kwenye masikio yangu, wala sifahamu na ninakuapia kabisa. Yaani Mr. Tasha kwenye hilo mimi sijui chochote. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja shemeji. Unajua ukitaka kumulika nyoka, anza kumulikia kwenye miguu yako. Usimulikie mbali kule, kumbe nyoka uko kwenye miguu hapa akakung'ata. Lakini pia mimi ninavyokuona shemeji yangu ni kama unalazimisha kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio wakati la kwako mwenyewe kuna bolti. Imenasia.
Unamaanisha nini yani?
Namaanisha nini? Hembu niambie wewe Kendi, shemeji yangu, ni nani ambaye afahamu eneo hili kwamba wewe mwenyewe una michepuko? Nani ambaye ajui? Tena michepuko yako haina siri. Kendi, unashindwa hata kujituni, unakaa hadharani. Unasimama na mwanaume, tena mwanaume unaambia ya ovyo ovyo. Milevi milevi mbwa. Kazi kumdhalilisha Tasha. Sasa kinachokuuma nini? Nini hasa kinachokuuma? Au ndo anasema mtenda akitenda, akitendewa nongwa.
Hivi unaazimu katika kichwa chako eh? Wewe uko sawa kweli? Yaani naona kabisa mimi kama naongea na mtu mwenye akili zake timamu, kumbe naongea na zumbukuku tu hapa. Mimi nimekupa masuala yangu ya kuhusu mimi na mume wangu, kama rafiki yake inabidi ungenisaidia. Unaweza kuniambia sijui wewe, nimekwambia mimi na mchepuko. Na hata kama nikiona wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini nakuuliza?
Wewe umekuja kunipa mashtaka ya Tasha. Lakini na mimi ninakupa hayo hayo mashtaka ya Tasha. Wewe unamsumbua rafiki yangu, unamtesa mambo yako ya mchepuko. Sasa kama imetokea na yeye ameamua angalau kufanya unachokifanya, basi wewe ndio uliomfundisha. Unajua tabia tunaigana, si umeelewa? Na nikwambie tu, ngoma ikivuma sana, ngoma ikivuma sana, vuvu vuvu vuvu, inapasuka.
Sasa sikia nikwambie wewe. Huyo mwanamke najua mpaka anapokaa na huu mguu unavyouona nenda kumfanyia vurugu huko. Nakwambia hivi mtaa mzima leo atajua. Wewe unajifanya chizi, nakupa mashtaka unajifanya kuingilia huko anatokea huko. Sasa basi wote mtanitambua nyie. Nipishe huko.
Wewe nini bwana, mwili wetu roho ya Mungu. Huyo inaumaga eh? Inaumaga hiyo eh? Sasa nikwambie tu, Tasha hana mtu mmoja, ndo kwanza anaanza. Yaani kama ni picha hiyo ni trailer. Unanisikia eh? Usijifanye una maumivu. Wewe unajifanya una spidi 100. Na nikwambie tu, yaani yule alikuwa na Tasha na wewe, Tasha kajipata sana.